Dar es Salaam linamshikilia mtu mmoja anaitwa Eric Kibendera, umri wake miaka 39, mkazi wa Mbweni, mwandishi wa habari na anashikiliwa kwa mahojiano. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 29 wa 7 2019 mtuhumiwa alikamatwa nyumbani kwake na jeshi la polisi baada ya kukataa wito wa jeshi la polisi. Aidha, mwandishi huyo awali aliandikiwa barua ya wito kupitia polisi kwa ajili ya mahojiano, lakini alikaidi kutii wito huo. Ndugu waandishi wa habari, niseme utii wa sheria bila shuruti ni muhimu sana ili kuzuia matokeo ya kukaidi wito halali unapokuwa umetolewa. Kila mmoja kazingatia kutii sheria na sheria, kutii sheria za nchi, lakini kutii pia wito wa mamlaka zinazohusiana misuguano ambayo si ya lazima, kwa kuwa jeshi la polisi pale tunapomuita kwa hiari afike, alafu akakaidi, sisi tunachokifanya ni kutumia mamlaka tuliyopewa kisheria muwezesha sasa na ndicho kilichofanyika. Baada ya kukamatwa mwandishi huyo, tumesikia taarifa mbalimbali kutoka kwa wakada mbalimbali kwenye jamii na wengine waandishi wa habari wakiendelea kusema mwandishi huyo ametekwa. Niseme kuwa mwandishi huyo hakutekwa, aliitwa, lakini kwa ujeuri akawa amekaidi kutii wito huo. Sababu pia ya kuitwa ni kuhusiana na utata wa uraia wake. Jeshi la polisi linaendelea kupeleleza likishirikiana na uhamiaji, maafisa wa uhamiaji, ili kuhakikisha kwamba lile ambalo tayari anatumiwa nalo linawekwa mezani kwa yeye kuprove au kuhakikishia hao wanaoendelea kumhoji kwamba ni Mtanzania. Na ni rahisi tu kuthibitisha hilo, ni pale atakapotoa vielelezo mbalimbali ambavyo vitalithibitisha hilo. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe ana mashaka, akakataa kutii wito aliopewa, sasa tumemwezesha, tunaye na taratibu nyingine zinaendelea za kiupelelezi. Najua ni mwandishi na mlikuwa na interest sana ya kujua kulikoni. Hakutekwa, alikamatwa, na wakamataji ni sisi jeshi la polisi, na yuko mikononi mwetu na yuko salama.